Nasubiri usafiri na msongamano wa watu ulikuwa ni wengi pale. Basi nikalala nikasubiri kukucha. Kulivyokucha sasa, nilichokifanya kuna mlinzi nikaenda nikamwachia begi, nikamwambia mjomba, mimi nasafiri. Kwa hiyo nishikie begi langu, naenda mara moja huku, kuna mzigo naenda kuchukua, afu nikija nitalichukua nifanye safari. Akaniambia sawa, usichelewe, ukichelewa treni itakuacha.
Sasa huyo jamaa ambaye ulikuwa umemkuta pale kituoni na ukamwachia begi lako, begi ambalo wewe umesafiri nalo, ulikuwa unamfahamu ama ilitokea tu ukamwamini? Na kwa nini ulimwachia?
Mimi nilikuwa simfahamu, ila kilichofanya nimwamini kutoka alikuwa mlinzi wa pale stesheni. Jamaa alikuwa amevaa sare za ulinzi na mimi nikaamini moja kwa moja huyu hawezi eti akaondoka na begi langu ili alibutuki barua chake. Kwa hiyo ikawa rahisi kwa mimi kumwamini, nikamwachia begi. Basi nilipomwachia begi akaniambia usichelewe, nikamwambia sawa sichelewi, mimi nikatoka. Nilipotoka nje station hasa hapo akili yangu moja kwa moja ilikuwa inaanza nitafute kijiwe. Maana kwa maskani ya kuvuta sigara kubwa au kwamba bangi. Nilipotoka tu pale nje, bahati nzuri nikakutana na wale watu wa bodaboda ambao wanasafirisha raia. Kwa hiyo ina maana mimi nilipokutana naye yule nikamuuliza, bwana, hapa maskani ipo wapi au kijiwe kipo wapi cha kupata sigara kubwa? Akaniambia bwana, kutoka hapa nyosha moja kwa moja utafika sehemu moja inaitwa Madafu National au miti mirefu. Nikamwambia sawa, nikanyosha mpaka aliponielekeza, nikafika eneo hilo, nikahisi ndo hapa, basi nikaingia dukani. Nilipofika dukani pale mimi nikaagiza sigara. Nilipoagiza sigara kule akanigia sigara moja nikaiwasha. Nilivyoiwasha jamaa nikamuuliza mwenye duka lile, nikamwambia bwana, hapa sigara kubwa napata wapi? Akamwambia hapa sigara kubwa napata sehemu inaitwa Ng'ambo. Ng'ambo sawa. Njia ya Ng'ambo ipo wapi? Akanielekeza njia ya Ng'ambo. Huko Ng'ambo ilikuwa ni sehemu ambayo ina matukio ya ajabu ajabu, kwa sababu wadada wengi walikuwa wanafanya biashara ya ngono, kulikuwa na wauni, vibaka, majambazi, yani sehemu ambayo ipo taa fulani kwa kweli.
Sehemu ambayo imechafukwa,
Kwa wenyeji kuna kila aina ya uchafu.
kuna kila aina ya uchafu.
Kwa wenyeji wa huko Dar es Salaam wanaweza wakatumia neno Masaku au Kimboka au uwanja wa fisi, watakuwa wanaelewa ninachomaanisha. Basi nilipofika eneo lile nikamuuliza bwana, hapa Sadari yupo wapi? Sadari kwa mtu asiyeelewa maana Sadari, Sadari ni mtu ambaye anauza bangi, anauza watu bangi. Yule ndio anaitwa Sadari ambaye tu anauza zile kete tu ndogo ndogo. Yule anaitwa Sadari. Lakini yule anauza ambaye anauza mzigo mkubwa yule anakuwa anaitwa Pusha. Basi nikamwambia Sadari yule pale, nikafika mpaka kwa Sadari nikamsalimia. Huyo Sadari alikuwa anaitwa Binamungu ndio jina lake. Nikamwambia mjomba, vipi fresh kama kaa kama kaa. Bangi shilingi ngapi? Akaniambia 300. Nikampa 300 akanipa kete moja. Nikaa natengeneza bangi ili nianze kuvuta. Wakati natengeneza bangi wakaingia watu kama wanne pale maskani. Na walivyoingia watu wanne wameingia pale akapiga piga soda bila Mungu. Wakaanza nao wakaagiza bangi, wakaa pembeni wakatengeneza bangi zao. Lakini katika stori zao wakati nasikiliza inaonekana ni watu wa harakati harakati, naona kwamba ni watu watafutaji. Sema sasa sikujua mishe zao ni nini. Kwa hiyo mimi nilivyo tumaliza kutengeneza bangi ikabidi nikawashe kwa Binamungu, nikamuuliza bwana mjomba, wale watu wale unawafahamu? Mimi ndio nafahamu. Wanajihusisha na nini? Naambia wale mdogo wangu au mjomba wale bwana, wale wezi. Maana wale wezi kazi yao ni kuiba. Ina maana kwamba pale kama hivyo wakishatoka kufanya matukio yao ndo hapa nakuja kupumzika.
Wanazimua kichwa kwa bangi,
Nikamwambia sawa. Kutoka mimi nilifika eneo lile na ile michezo nacheza. Na lengo la kutoka Dar es Salaam kufika Tabora sio kwamba nikatulie, ila kwamba nilikimbia nilichokifanya kule au tulichokifanya kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa na sawa sawa kutokana ni upataji ambao nilikuwa nauona rahisi na kwa haraka. Basi ikabidi nianze shobo au kuwasogelea sogelea. Basi tumepiga piga nao story tu za kawaida kawaida, ikabidi sasa nimuite mmoja, bwana mjomba, samahani na mazungumzo na yeye. Akaambia poa, akaja pembeni, nikamwambia mjomba, nyinyi mnapiga mishe gani? Akaanza kwanza, wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Omari. Unatokea wapi? Nikamwambia natokea Dar. Akaambia nitaka tu nihakikishe mara lafudhi yako tu yenyewe inaonyesha sio hapa. Akaambia sisi tuna mishemishe nyingi tu tunajenga na nini. Nikamwambia sio kweli mjomba, mimi nataka mishemishe. Kama kweli mnajenga basi mimi nitafuatana na nyinyi na mimi nije kujenga. Yule mjomba akaniangalia akasema, mjomba wewe hapo umefika kwa nani? Nikamwambia mimi hapa sina ndugu, ila tu kama nilikuwa na mpango ndaigunga kwa mama yangu, maana nimekimbia Dar es Salaam maisha ya mateso, niko naishi na mama wa kambo na nyanyasika. Akaambia kweli na kazi naiweza? Nikamwambia kazi naiweza. Kweli naiweza? Ndio naiweza.
hawajajua kama wewe ulikuwa naye ni mwizi sana.
Walikuwa hawajui. Basi ikabidi amuite mwenzake, inaonekana mtu mkubwa katika hilo kundi. Akamuita akaitwa Michu. Alipofika yule Michu wakanong'ona jambo pembeni, mimi sikujua wanazungumza kitu gani. Wakanong'ona jambo, basi yule Michu akaniambia unaitwa nani mdogo wangu? Akaniambia naitwa Omari. Akamwambia na umri gani? Nikamwelekeza na miaka 19. Akamwambia sasa sawa.
Kwa hiyo hapo wewe mazingira yako nilipofika hapa umefika kwa nani? Kama mimi sijafikia kwa mtu yoyote. Wakaongea Kiruga. Waliongea Kiruga mimi kwa sielewa wamezungumza kitu gani. Basi yule mmoja akaniambia kutoka hujafika kokote, ina maana kwamba hakuna hata ndugu atakayekujali ukipata tatizo. Nikamwambia ndio, sina ndugu yote ambaye atakayejua kama mimi naumwa anafanya chochote. Akaambia ah, sawa. Nguo zako zipo wapi? Nikamwambia nguo zangu nimeacha stesheni au kituoni. Akaambia akafuate tuje tuzungumze. Nikamwambia sawa. Kutokana nilikuwa na shauku ya kupata hifadhi au ya kuanza kazi ambayo yoyote ile itakayopatikana. Mimi nikaona hapa nikaenda kwa miguu mpaka stesheni nitachelewa, ikabidi nichukue usafiri wa bodaboda. Nikafika mpaka stesheni, nikakuta yule mjomba aliyomwacha begi langu. Nikamuelekeza bwana, nimekuja kufuata begi langu, akaniambia sawa. Nikalichukua begi langu, nikazugazuga dakika mbili tatu pale mradi ajue kama kweli ni msafiri. Nilivyoona akazubai yuko busy na mambo yake, mimi nikatoka. Nilivyotoka nikafika mpaka pale maskani, kweli nikawakuta. Nilipofika pale, upo tayari, upo tayari. Walikuwa na taxi nyeusi. Panda kwenye gari, nikapanda kwenye gari nikakaa nyuma. Lakini wakati nimepanda kwenye gari hapo nafsi inaenda mbio, najiuliza, hawa sio watu na ngozi kweli hawa? Yaani nika sasa yaani nina maswali mengi kichwani. Yaani nikawa mpole, nikaa kimya, wanazungumza lakini mimi kuna vitu vyangu naviwaza kichwani. Basi tukatoka mpaka tukaenda wilaya moja inaitwa Uyui. Kwa wenyeji wa Tabora wananielewa Uyui ni wapi. Tukafika mpaka Uyui, kuna kijiji kinaitwa Ibambo. Basi tukafika mpaka Ibambo. Tukafika kwa nyumba nzuri tulipofikia. Kulikuwa na mwanamke mmoja na hao wanaume walikuwa wanne. Yule mwanamke kwa kazi yake ni kupika. Nilipofika pale mwanamke akanipa, akapokea begi langu akaniambia liweke chumbani, akaweka chumbani. Lakini akamwambia muonyeshe chumba cha kulala, akaonyesha chumba cha kulala. Begi langu liliwekwa kwingine, chumba cha kulala nikawekwa kingine. Basi chumba cha kulala nikaingia mule ndani. Kulikuwa na kitanda kimoja tu, kulikuwa kuna kingine chochote, kitanda kama kitanda. Basi sitaka kuhoji mengi wala nini. Bado tulifika takriban kama mida ya saa 11 jioni kutoka saa 6. Basi nimefika pale nikatulia tulia. Basi bila chakula cha usiku, yule mwanamke akaniita, Omari, chakula. Mimi nikajua jina langu alijua vipi, sema ngajua atakuwa amemtajia. Kweli nikakaa nao pale, nikaa nao chakula. Wale wakamwambia mwanamke, bwana huyu mdogo wetu. Huyu mdogo wetu tumemtoa mjini, mtoto wa mtoto mkubwa. Yule mwanamke akoji sana sababu inaonekana mwanamke naye pia sio familia yake au hawajuani naye, ila tu takuwa wamekutana naye tu kule kule wanaishi naye. Na katika wale wanne watatu walikuwa ni ndugu, wewe mmoja mama mmoja, yule mmoja alikuwa ni rafiki yao. Basi nimekaa kaa saa 2 hapo nimekula chakula, tumekaa kaa mida saa 5 sasa. Wanaambia jiandae tuondoke. Sasa mimi nikajiuliza usiku tunaenda wapi? Basi wamevaa nguo zao nyeusi na mimi akanigia koti jeusi, tukatoka. Tulipotoka sasa tukaenda mpaka hapo maeneo kidogo kulipochangamka kama mjini fulani hivi. Tumefika pale tukakuta kenta kubwa tu. Tumefika kenta, mimi nikapanda nyuma, mimi nikapanda nyuma, wakapanda mbele. Wote watatu, wote wanne. Basi tumetoka mdogo mdogo, kijiji cha kwanza, kijiji cha pili, tukafika kijiji cha tatu sasa. Kenta kakaa mbali kidogo na mji, yani mwisho wa mji kaishia kufika katika majumba ya watu, kaifika mwisho wa mji. Tukashuka, wakaambia twende. Mimi nikanafuata wao, wao walikuwa na tochi, walikuwa na mapanga kiunoni. Mimi sikuwa chochote, bali nipa tochi tu na ile mavazi waliniambia nivae. Basi tukafika mpaka katika zizi. Ilikuwa zizi la mifugo, ilikuwa na ng'ombe na mbuzi. Basi kilichofanyika, yule mmoja akamwambia simama hapo, nikasimama. Yule mmoja akapita akafungua mlango. Alipofungua mlango akaingia mule ndani, mlango wa zizi.
Mlango wa zizi.
Basi alipoingia mule ndani akakama amewaswaga wale ng'ombe, amewasogeza wote upande mmoja. Kitendo cha yeye kutoka, basi na wale ng'ombe wakawa wanatoka bila hata kuongozwa na mtu, wakawa wanamfuata. Basi
Hebu tuende sawa hapo kidogo. Yaani yeye amewaweka wale ng'ombe pembeni humo humo ndani ya zizi, alafu yeye akawa anatoka nje ya zizi, au akiwa ng'ombe amewaacha nyuma, lakini wanaenda, yani wanamfuata yeye nyuma,
yeah, amewacha nyuma. Wana yani yeye alivyoingia mule ndani akawa tu amesogeza tu upande mmoja, ametoa upande wote akakaa upande wa mlango. Yeye akatoka. Kitendo cha yeye kutoka na wale ng'ombe wakawa wanatoka na mbuzi wakawa wanatoka pamoja. Basi hivyo walivyoisha wote, yule mmoja akaenda akafunga lile zizi. Alipofunga lile zizi, yule mmoja akanambia wewe kaa nyuma zaidi. Na maana wa nyuma mimi nikae nyuma yake zaidi, maana mimi ni wa mwisho. Basi mimi nikafanya kama walivyotaka wao, nimehitaji kazi. Kweli tumetoka na mifugo, tumetoka. Wanamfuata yule jamaa aliyotangulia mbele tu. Sisi tupo nyuma. Tumeenda mpaka tulipopaki ile kenta.
yaani ng'ombe wanaenda wenyewe bila kuswagwa.
Wenyewe wanamfuata, wenyewe wanamfuata. Ule mlango wa kenta ushafunguliwa, ushalazwa chini, yani Umeshagusa hivi chini. Yule jamaa akafika akaingia mule katika ile kenta. Alipoingia kwenye ile kenta, wale ng'ombe nao wakawa wanapanda, mbuzi nao wanapanda, anaingia mule mule.
Bila kuamrishwa.
Bila kuamrishwa na bila kupiga makelele, hamna anayelia, yani kimya. Basi walipoisha nikafika pale na wale jamaa watatu ambao nilikuwa nimekaa nyuma yao, wale watatu wakaja wakafunga ule mlango, wakaniambia mimi nimepanda humo ndani, mimi nikapanda nyuma nikakaa na ng'ombe au ile mifugo, wakakaa kwenye kenta, tukaondoka. Tulivyoondoka sasa tumeenda, sikujua wapi tunaenda, lakini tulikuwa tunaenda tu safari ndefu, tumepita vijiji takriban 4 au 5. Mbele tukakutana na pikipiki. Kwanza tule pikipiki kasha taa, alipowasha taa ile kenta ikakaa pembeni. Mimi nikashuka. Nilivyoshuka yule mwenye pikipiki akaambiwa na wale jamaa, bwana mpeleke nyumbani huyu. Mimi nikapanda kwenye ile pikipiki, nikawacha wale wanne na wale ng'ombe, sikujua naenda wapi. Mimi nikatoka na yule abiria na yule dereva, tukaondoka tukarudi nyumbani. Tukafika mpaka nyumbani majira ya saa 8 usiku. Nikagonga mlango, yule msichana akanifungulia, nikaingia. Nilipoingia nikakaa kwenye kiti, akaambia uende kulala, nikamwambia mimi nina mawazo tu naenda kulala. Lakini kwa nafikiria, je, wale ng'ombe wanawapeleka wapi? Na je, kwa nini wale ng'ombe walikuwa wanamfuata yule mtu? Yaani bado yani kabla nafikiria
Ni kitendo cha maajabu kidogo. Na ukufahamu labda wao ni wakina nani, wani shughuli gani wanafanya, labda ng'ombe wa kwao au wao ni wezi pia.
kwa mazingira yalivyokuwepo, yani nilifahamu kama ni wezi. Lakini sasa nilikuwa najiuliza, je, ilikuwaje kuwaje wale ng'ombe wakawa wanafuata yule jamaa bila kuamrishwa? Na kwa nini mimi wamenishusha, nimepanda pikipiki nimerudi nyumbani? Basi kutokana nimefika nyumbani salama, sikutaka kuhoji sana. Nikakaa, nikavua vile viatu alivyonipa, nikavua ile koti, nikaenda nikalala. Asubuhi da saa 4 wanarudi nyumbani pale. Baada ya kurudi, walikuja na taxi ile nyeusi ambayo nilipakiza siku ya kwanza. Wakarudi nyumbani pale, wawili walikuwa wamelewa, wawili hawajalewa. Basi wakashuka wakaingia mpaka ndani. Kuingia ndani, yule mmoja aliolewa akaniambia, sasa mimi mdogo wangu wa komando, mdogo wangu leo uogopi, mdogo wangu nimekukubali. Yaani mdogo wangu siku tunaenda tukutegemea, tulijua labda leo tutaleta mapepe ndio kwa unaogopa ogopa, lakini cha ajabu kweli tulichokuwa tunakwambia unasikiliza. Basi wamemwagia sifa pale, wamezungumza zungumza, wala yule saa ambalo kwa hakulewa akapita hadi ndani chumbani, wakaingia wakakaa kwa muda kama nusu saa, wakatoka. Walipotoka wakatoka na bahasha ya kaki. Ile bahasha ya kaki kuna zingine zilikuwa kubwa kati zile bahasha, zingine zilikuwa zinakaa zimejaa, zingine hazijajaa. Ndio kama zingine zilikuwa zimetuna, zingine hazijatuna. Basi wakaanza zile bahasha, kila mtu anapewa bahasha yake. Mimi nikapewa bahasha yangu. Sikufunua kwa pale, mimi nikatia mfukoni. Basi nilipiga story pale, amezungumza zungumza, kama sisi tunaondoka, sawa. Wakaondoka watatu. Mmoja alikuwa amelewa, yule hajalewa, mmoja aliolewa akawa amebaki. Nikamebaki na mimi na yule msichana. Basi mimi nikaingia chumbani. Nilipoingia chumbani nimefunga ile bahasha, nilikuta kiasi cha pesa kama 800,000 hivi.
800,000 yote umekupa
800,000. Yaani pale yote amenigea mimi, pale nikapagawa. Nikaona kweli hili la mentali, yani hili zali kabisa alilosema Profesa J, yani hili kweli dili.
bonge ya hela. Ukaona hii sasa ndio kazi,
Nikaona sasa ndo kazi. Yani pale nilifurahi na 800,000.
utakaa uache.
So yani nikakaa nikasema sasa hapa kweli nina pesa. 800,000 kama ndio hivyo sasa nikifanya mara sita na shilingi ngapi? Ndio kwamba siku ninavyozidi kwenda nikapiga hesabu kwamba siku zitakavyozidi kwenda sio 800,000 tena wataniongeza. Nikaona kweli. Ile pesa sasa mimi sikutaka mambo mengi, nikaweka nyuma ya godoro. Yaani nikaweka sehemu ambayo ni mtu azani kama kuna pesa. Basi maana kutokana na juu tunapokaa watu wengi kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo mimi kutokana na mimi nimeshaishi maisha ya kuhangaika na nishajua tabia za watu, ikabidi ile pesa niiweke sehemu ambayo nitakuwa najua hapa aweza akapafikia mtu. Basi nikaacha ile pesa. Niweka ile pesa sehemu ambayo naona ni usalama, nikatoka nje. Tumekaa sasa bado tunaongea, yule jamaa sasa ambaye alikuwa amelewa ndo akaanza kuniambia, mdogo wangu mishemishe tunafanya. Mara ya kwanza tumefanikiwa, lakini bado mtoto mdogo sana. Unajua sasa mimi sikumuelewa, nikamwambia mtoto mdogo kivipi? Akaniambia nielewe mimi, wewe bwana mdogo sana ni. Nikamwambia kwa hiyo ndio bwana mdogo, kwa hiyo mazingira kwamba ni kwamba kazi mimi sifai, nataka mnitoe katika kundi lenu, mumweke mtu mwingine ambaye mkubwa. Akamwambia sio hivyo, muda ukifika utanielewa, lakini wewe bado bwana mdogo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo maneno yake kutoka na alikuwa amelewa, upande wa pili kwa amenikatisha tamaa, nikaona wataka nifukuze nini? Maana nilikuwa naamini kwamba mlevi haongopi. Ndio kabla amekaa nataka wanifukuze. Lakini pia akajua kwani mimi naambia bwana mdogo kanidharau au vipi? Kwani kana mawazo mengi. Sasa mwisho siku nikaona amelewa tu, labda akili za pombe. Nikaachana. Basi nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Kama siku ya nne hivi, siku hiyo mida saa 7 usiku nakuja naitwa dirishani, Omari, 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 njoo. Unajua nikauliza nani? Ah, mimi Michu hapa. Na mbona hujaingia ndani? Wewe njoo.
Micho ambaye ndiye alikuwa mkuu wa kazi.
Ambaye ndio kwa kazi. Kaambia njoo. Nikamwambia beba tochi, beba na viatu vyako, beba na koti. Sawa. Nikavaa koti, nikavaa vile viatu ambavyo amenigea, nikavaa na nikabeba na tochi, nikaweka kiunoni, nikatoka. Nikatoka nikarudishia mlango, sikufunga, nikarudishia tu. Nafika nje na kuna pikipiki tatu. Zile pikipiki tatu, wawili wamepanda pikipiki mbili, pikipiki moja, na yule amepanda pikipiki moja, moja nimepanda mimi peke yangu. Na basi tukatoka tukafika karibu kwenye mapoli mapoli hivi. Zile pikipiki zikawa zimetuacha, maana zilikuwa zinatembea ziwashi taa. Na zilikuwa aina ya boxer, zilikuwa zina kelele. Sababu boxer ikiwa mpya na haina kelele nyingi, yani usiku inateleza tu kimya. Na ilikuwa haiwashi taa. Basi ilifika sehemu ambayo walikuwa wamepanga wenyewe, wakatuacha pale. Walipotuacha pale wao wakarudi. Walipotuacha mbele tukakuta pikipiki tena zingine kama nne. Na walishuka watu ambao yani ni wakubwa, yani nikisema wakubwa kwamba ni mabouncer. Yani kwamba wana mili
Na wakubwa kimwili sio umri.
yani wakubwa kiumri, yani mabouncer wapandikizi. Sasa mimi akili yangu kanawaza, hawa wameniambia mtu mdogo ataka nichinje. Hawa yani kama bado na mawazo mengi, nafikiria, kichwa kinazunguka. Yani natokwa na jasho, natoka ndo usiku mtu akuoni kwenye kiza, lakini hapa na mahesabu kwamba ni hapa akilianzisha mimi sipo, nitapita popote nitapotokea, nitapojua mimi hawezi kanishinda mbio. Hawa wenyewe walevi, washakula kula sigara, hawana pumzi. Nikamwambia kwamba nikitoka nimetoka. Basi wale yule Michu akaambia yule jamaa, bwana huyu ndo Omari mfanyakazi wetu mwingine. Basi wakaniambia dogo unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Dar es Salaam. Kazi unaweza? Nikamwambia kwa mara ya kwanza nimeifanya, sema nitakavyozidi kufanya nitakuwa mzoefu zaidi. Wakasema sawa. Tukatoka mdogo mdogo, sasa pikipiki kaziacha pale pale na madereva. Tukatoka mdogo mdogo kama miguu kama 35 hivi, tukakuta ile ile kenta ambayo tulikuta mara tuliokuwa nayo siku ya kwanza ile. Tulipofika pale wale wakatuambia basi sisi tunaondoka, tutakutana kesho tutapokutana. Wale jamaa kama wameingia katika ile taxi. Sasa nikajua kwamba kumbe hii taxi inatumiwa na wote wote, na hii taxi hawa sio ya kwao. Hii taxi kuna mabosi wao na wao. Nikaona haya bwana, itakuwa tu mambo yameshemishe, wala wameingia kwenye taxi wala baba wakaondoka, sisi tukabaki wanne. Mimi kama kawaida yao wanaandika nyuma ya gari, wao watatu wanakaa kwa dereva. Tumetoka mdogo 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 mdogo, tumetoka hivyo hivyo, tumeenda kenta haijawasha taa, mdogo mdogo tukafika mbele kidogo kwenye poli hivi, ikasimama ile kenta. Iliposimama akamulika mulika tochi kushoto na kulia, ile miti akasema tupite ni huku, tukapita. Mimi ananiweka nyuma, ambaye mdogo tusimama nyuma. Tumeenda mpaka mbele, tukakuta sehemu ambayo ng'ombe walikuwa wapo kwenye zizi. Tulikuta ng'ombe wengi, lakini hawapo kwenye zizi. Walikuwa kama wamezungushiwa tu, yani kama wamesholewa duara tu hivi. Ila kutokana na usiku, yani kama ni naweza kusema kama ni miti ambayo inapinda imezungushwa kama duara, afu wenyewe wapo kati.
Wamezungushiwa na nini?
Sasa mimi nikajiuliza, ng'ombe mbona hajawekwa kwenye zizi? Ona matatizo gani? Basi tulipofika pale, yule miti akatuambia simameni, sisi tukasimama. Yeye akatangulia. Alipotangulia akaangalia mazingira pale, akaona mwenyewe haelewi, akaingia mfukoni, akatoka na mfuko. Alipotoka na ule mfuko ulikuwa ni mweusi. Sasa sijajua kama ni weusi sababu ya giza kuliko usiku, na mimi nikaona ni mweusi, labda ulikuwa na rangi nyingine, hilo sifahamu. Lakini alipoingia katika mfuko wake, aliingiza mikono yake akatoa mfuko, ule mfuko ulikuwa una unga, akatoa ule unga. Alipotoa ule unga akaanza kuzungushia lile zizi. Kazungushia lile zizi, alipomaliza kuzungushia sasa akawa ameingia. Alipoingia katika lile zizi sasa, akawa kuna sehemu amepafungua kwamba akitoka yeye na wale ng'ombe watoke. Kweli akawaswaga wote wakaelekea sehemu moja. Alipotoka yeye, wale ng'ombe wakawa hawatoki. Kila akiingia akitoka yeye, wale ng'ombe hawatoki. Sasa mimi nikaona hapa labda kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Wale watatu wengine wanamuuliza Michu, vipi mbona hatoki? Ama mimi sielewi kwa nini hatoki. Basi kila akisema anatoa hawatoki, kila akitoa hawatoki. Ikabidi sasa aingie aanze kwa kuwaswaga wale wa mbele, waje wale wa nyuma waje mbele, baada ya mbele watoke nje. Kweli akaa kule nyuma akawa anaswaga wale wa nyuma. Walipokuwa waswaga wale wa nyuma, kutoka na nyuma wakawa wanakosa nafasi, wanamuogopa yeye, wanaenda mbele. Wale nyuma na wa mbele wakajikuta wanatoka nje. Basi wametoka wote nje. Baada ya kutoka sasa akasema yeye atangulie ili ng'ombe nao wamfuate kama kawaida yake.
Kama kawaida yake.
Katangulia ng'ombe hawaji, katangulia ng'ombe hawaji.
Yako na maajabu, akaona hapa vipi? Akasema bwana jamani, hapa sasa inabidi tuwachukue kadhaa tuondoke nao. Sawa.
Wachukue sasa kwa kuforce, yani kwa swaga na fimbo.
Kukuforce wakasoga na fimbo la wajue wenyewe plani zao wanazotumia bali tuondoke nao. Sababu mimi kwa sijui nini kinachoendelea, mimi nilikuwa tu kama napewa tu amri.
Mtazamaji tu. Wewe ni mshika tochi.
Nashika tochi napewa tu amri. Basi ikabidi aanze kuwaswaga. Kwanza kuwaswaga sasa ikawa wale wenyewe walikuwa ni Wasukuma, wa vijiji walikuwepo walikuwa ni Wasukuma. Basi ikabidi sasa mwenyewe akaamka. Mwenyewe alipoamka anaonekana katika mazingira alikuwa anafanya Michu, hata mwenyewe naye alikuwa vizuri kwenye yale mazingira. Alivyoamka cha kwanza kabisa kwanza akaanza kupiga mayowe. Kupiga mayowe na ukicheki usiku na watu sasa pale makelele, mayowe sasa alikuwa anazungumza Kilugha, nikawa sielewi nini anachozungumza.
Ila ulikuwa umejua kabisa hapa tumebambwa.
Unajua hapa tumebambwa. Kwa hiyo katika ile hali ya mshangao, Michu akaniambia, "Omari usikimbie," ananiambia mimi. Mimi nikaona sio kweli, nisikimbia. Ananiambia Omari usikimbie. Nikamwambia mimi nakimbia, bado usikimbie. Hadi sasa nisikimbie, wakati sana wengine wanaamka. Na sikujua tabia za makabila mengine kwa sababu nilijua wengi wakakamatwa, ukachinjwa, kufanya chochote wanachotaka wao. Mimi katika ule uoga waliniambia nisikimbie, lakini katika uoga nikakimbia. Nilivyokimbia kweli kukimbia na usiku njia sizijui, kuna yale majaruba ambayo anatumia kulimia limia nyanya kwa kama ni matuta fulani. Basi nikajikuta wakati nakimbia, wale ambao sasa walikuwa wameamka, wale wengine sasa walikuwa hawajaona, wametulia sehemu moja. Mimi ni kitendo cha kukimbia, wale wote wakaniona mimi, wakajua sasa mimi ndo mhalifu, na mawazo yao akafikiri labda mimi niko peke yangu, kwa hiyo ikabidi sasa wale wote
Yani ina maana kumbe wale ambao wakina Michu sasa na wenzake, jinsi ambavyo kwa wamesimama kwamba walikuwa hawaonekani kwa madawa sasa.
kwa madawa nadhani.
Lakini wewe kitendo cha kupiga hatua ina maana sasa ndio unakuwa umejitoa pale unaonekana.
Kwa hiyo maana sasa wao ndio kabidi wao wamesimama, wao kufuatwa. Nikasa naona sasa wanakijiji wote wananikimbilia mimi. Mimi sasa sikutaka hata kuuliza maswali mengi. Mimi cha kwanza ni kuangalia mbele. Ikabidi nianze kukimbia. Nimekimbia, nimekimbia kule, nimekimbia mpaka katika majaruba majaruba huko, wale bado wanakuja, wale wanaongea Kilugha, sielewi nini anachozungumza, wengine wana mishale, wengine wana mikuki, wana mapanga, afu mapanga yani hadi usiku yanameremeta, afu yanaonekana ni makali. Mimi nikakimbia katika hali ya uoga. Katika kukimbia nikaja nikatokea mpaka maeneo polini polini. Basi nilipojiona labda hapa nitakuwa salama kidogo, afadhali. Nimepiga hatua mbili tatu. Basi kuna mtu tu akaja akaniambia simama, akaniambia mimi nikasimama. Kusimama akauliza unatoka wapi? Kwanza akaongea Kilugha, alipoongea Kilugha mimi nikamjibu Kiswahili. Akasema akani lafudhi yake ya Kiswahili inaona kama bado ipo kwenye Kilugha, kwamba Kiswahili vizuri hajui. Unatoka wapi? Wakati sasa vile viatu nishavua, ile koti nishavua na tochi. Basi unatoka wapi? Wewe ndo mwizi? Nikamwambia mimi sio mwizi. Wewe mwizi? Nikamwambia mimi sio mwizi. Mara kidogo akaongezeka mwingine. Alipoongezeka mwingine, yule alokuja wa pili akaja uliza chochote. Alichokifanya ni kwamba akafyatua panga kutoka katika kiuno chake. Alipotoa ile panga akaja akanipiga mimi. Mimi baada ya kunipiga sasa, kutokana ilikuwa ni usiku sikujua napiga wapi. Ilikuwa tayari ile panga ishanipata kichwani. Katika hali ya taharuki, katika hali ya ganzi, nikajikuta hapa nimepasuka. Sema kutokana na nywele tu, lakini ungeona kovu. Basi alipopiga lile panga, mimi nikatali nishapagawa na nishaziona damu zangu, nikiwa damu zinatiririka, na mimi sio mwizi. Wewe mwizi, mimi sio mwizi. Kuna mmoja akaja na lungu, waone sasa bakola, akaja akanipiga maeneo ya kiunoni. Kapiga kwa nguvu, yani kashindwa hata nilipiga kelele kwa nguvu na nilishindwa hata kutembea, nika bado najikunja kunja chini, damu zinavuja na bado najikunja kunja chini. Mmoja akaja, alipokuja yule mwingine aliongezeka watatu, akanimulika tochi. Na hivyo nimulika tochi akaona mwili mdogo mdogo, yani ni kwamba si nilikuwa bado mdogo mdogo. Kwa hiyo akaona yule mmoja sasa akamwambia mbona nataka muue tu huyu mtoto, kwani huyu mwizi? Wao wakaamini kwamba kule kwao watoto hawawi wezi, ila wezi wanakuwa ni watu, yani tuseme watu wakubwa, watu wazima. Kwa hiyo kutoka mimi mwili wangu jinsi ulivyo, wakaona kwamba yule mmoja alipofika na sio rahisi mimi kufanya lile tukio. Kwa hiyo cha kwanza natoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Ibambo. Natoka Ibambo naenda wapi? Naenda huko Mirumba. Kuna issue gani au kuna kufanya nini? Nikamwambia mimi bwana kule naishi kwenye mazingira mateso mateso, kwa hiyo natoka naenda hivi. Wakati hapo kiuno bado kinauma, najikunja kunja chini na damu. Yule mmoja sasa akawa anapingana na wenzake, anaongea Kilugha, kama mwacheni huyu bwana mwizi tumuue. Basi katika mazungumzo wakaanza Ibambo nakaa kwa nani? Nikamwambia Ibambo mimi nakaa kwa mzee Mchukue.
Wewe unamfahamu huyo mzee?
Akaambia huyo mzee yani alikuwa tunafika pale kwa kina Michu wanampa tu hela tumbaku nini, yani kwa mazoea naye tena mzee ambaye anatembea tembea na ng'ombe wake kwenye mnada. Anauza ng'ombe kwenye minada, labda siku fulani kuna mnada kijiji fulani wanaenda. Basi waliposikia mzee Mchukue na mzee Mchukue maarufu, wakaona hata kwa kweli wanamfahamu, wakanibeba. Waliponibeba wakanifikisha mpaka kidogo ndo kwenye kama majumba majumba, ni unajua familia za ufugaji na majumba yanakuwa mbalimbali, wakae karibu karibu. Yaani unakuta mtu anakuwa na eneo kubwa, lakini eneo lake lingi, eneo lake kubwa anaweka mifugo, nyumba yake inakuwa tu ni ndogo. Kwa hiyo tunapeana nafasi sana. Basi wakaniambia kidogo hapo kwenye majumba majumba kidogo, wakaniambia sasa wewe usiku tunakupeleka kwa mzee Mchukue. Basi wakaenda kumgongea kijana mmoja kwa basikeli zile Phoenix zile. Wakanipakiza, wakawa wanaikokota kwenye kuendesha, napanda naendesha, walikuwa kama watu sita hivi, ndio kijana wa saba mwenyewe wa nane. Wakanipeleka mpaka Ibambo. Kufika Ibambo cha kwanza hadi kwa mzee Mchukue. Kufika mzee Mchukue, hodi karibu. Wazima wazima. Bana akanimulika tochi, mzee Mchukue huyu unamfahamu? Sasa nilikuwa navuja damu usoni. Na damu kibao. Bwana damu mmulikeni vizuri, kunimulika vizuri, ama ndio namfahamu. Unamfahamu kivipi? Anambia huyu bwana. Yaani naweza kusema na nasema kama mjukuu wangu na wanangu ambaye huyu ni mtoto wao. Sawa. Basi kutoka yeye akahakikisha kama nifahamu kutoka alikuwa ananiona na kina Michu, na kina Michu anaishi nao. Sasa sijajua kama alikuwa ni bosi wao wa ng'ombe au alikuwa anampa ng'ombe au vipi. Basi ikabidi niachwe pale. Baada ya kuachwa,
Itikia.
oya, unasemaje? Hayupo. Na story achana. Umeona bwana? Basi ikabidi waniache pale, hapo niache mzee Mchukue cha kwanza akanibeba, kaniingiza ndani, kuingia ndani nimeumia maeneo ya kiunoni, nimepigwa lungu kwa nguvu. Yaani hata nikisema nisimame siwezi, hapa panauma, kwa hiyo nalala tu. Damu zinakuja kichwani, akanifuta damu, akachukua chukua dawa zake za asili akanipaka. Na wakati huo kabla kunipaka alikuwa ameninyoa nywele zangu zote za kichwani, maana nilikuwa nafuga nywele katikati. Wakaninyoa nywele zangu, wakanipaka dawa. Basi asubuhi wakanipeleka hadi kwa kina Michu. Na wakati huo sana nafika pale akina Michu nao washatupagawa, washajua labda nimeshanipoteza. Si yaani kwamba nishapotea ni duniani, maana kutokana na familia ya ufugaji akikukamata afu kusadikika ni mwizi, wanachukua maamuzi mkononi. Hakuna sheria, wao ni kukuchoma tu mikuki hadi unakufa, wanakutupa tu huko mapolini. Basi nafika pale, hodi karibu, ndo ananibuza naingia ndani, akina Michu hawaamini. Vipi mali safi kwema kwema. Mzima ongea pale, basi mimi naondoka, sawa asante mzee. Wakampatia kiasi cha pesa. Sikujua ni shilingi ngapi. Mzee Mchukue akaondoka, mimi nikabaki na kina Michu. Vipi mdogo wetu, fresh, safi safi. Tulikwambia usikimbie, lakini wewe mbishi. Yule mmoja akasema so kosa lake kutoka na wewe ajui nini kinachoendelea. Hata kama tungempanga mapema asingekimbia. Sema kutoka na maeneo kama yale, taharuki mtu lazima ujitetee. Sema kijaribika kitu, sio muda wa kuzozana, kikubwa ni kumfanya matibabu, tujue nini kinaendelea. Sawa sawa. Kweli kitandani najiuguza kidonda cha kichwani na kiunoni, ni upande wa kiuno kulikuwa unauma. Yaani kwa wamepiga lungu kwenye mfupa. Basi wameniuguza naelekea kupona. Sikio sasa ndo nimekaa na mmoja kati yao akaitwa Chado, akasema bwana, wewe ukipona kwa bila sehemu twende. Twende tukafanya nini? Akamwambia si nakumbuka nilikwambia siku bado mdogo. Yaani wewe bado mdogo kimazingira tunafanya sisi. Yaani wewe huna kitu chochote, wewe mweupe, yaani mwepesi. Yaani kuna baadhi ya sehemu ukifika lazima uonekane. Lakini sisi tunafanya vile vitu, umeona sisi sasa hatujakimbia. Tumesimama kwamba tayari tujue wale hawajatuona. Kwa hiyo ulipotoka nje ya sisi, wakatari wamekuona na wamekufuata wote, ndio wote wamekufuata wewe, sisi hawajatufuata. Na sisi tukatoka pale na ng'ombe wao, lakini wewe ukataka wakati huo wote akili zao zipo kwako wewe. Nikaona sawa. Kwa kama ulijitoa sadaka tu. Basi kuna Mungu mengi kutokana na nipo hai, nikashukuru tu Mungu.
Wao walikuwa na madawa ya kupotea.
Wao walikuwa wanadai kupotea, na kwa nini walisema wale ng'ombe mimi nilivyokimbia wao wengi walikuwa wamefuata mimi, hawakuwa na akili na ng'ombe, kwa sababu mimi ndo mwizi wa ng'ombe peke yangu pale, wao wakaondoka na wale ng'ombe. Basi nimekaa nimejiuguza uguza fresh, nimekuwa kwa mzima, naweza kusimama, kiuno kinaanza kupotea maumivu, kichwani hapo maumivu yanaanza kupotea. Sasa ndo siku hiyo sasa kwamba bwana kuna sehemu inabidi tuende.
Ila ibidi kiasi cha pesa, wewe akiba yako na shilingi ngapi? Wakati ule walinigaga 800,000 mara ya kwanza. Na katika 800,000 katika matumizi hapa na pale ikabaki kama 500,000, 300,000 yote ishapotea. Nikamwambia bwana mimi na 200,000, nikamwambia na 200,000. Kwenye 800,000 umebaki na 200,000 tu. Nikamwambia na 200,000, 500,000 yote imefanyika, 300,000 matumizi. Mazingira 600,000 lobaki. Nimetuma nyumbani. Mbona una simu umetuma tuma vipi? Mbona namba mama mimi naijua kwa nimeenda kwa wakala, nimetuma tu bila kuuliza kama kule atakuwa ameipata au la. Kwa mimi nimefanya kutuma sadaka ji.
Na ni kweli ulituma?
Asikutuma ila kataka kuongopea kama nilijua siku yote akiba yote. Sasa akasema hela ninayo ndani. Mambo yakaja kwa mengi. Si unajua waga tuaminiani wahalifu. Ipo siku tu unaweza kufanya vitu vya ajabu ukakosa hata hela ya kuanza safari. Basi sawa, usijali, kutoka ng'ombe ameuza mgao wako upo. Basi tutakupatia hela yako, sawa. Yule Micho kaingia ndani akatoka na bahasha, ile bahasha ilikuwa milioni 1 na kama 300,000 hivi.
Ah, ile ilikuwa inazidi kuongezeka.
Ilikuwa inazidi kuongezeka, mara kwanza 800,000, sasa hivi 1 na 300,000. Nikaona hapa sawa. Akaniambia sasa sikiliza, kutokana na amebaki na 200,000. Na hapo katika milioni 1 na 300,000 toa milioni 1 yake pembeni, hiyo 300,000 na 200,000 zile 500,000, kwa sema bidi twende. Gharama yake ya sehemu 500,000, sawa. Tukapanda pikipiki pale, panda pikipiki tukaenda sehemu moja ni mbali, yani takriban ile eneo, yani nyumba zinazidi ni 4 hilo eneo. Cha kwanza ndani ndani sana, yani mapolini kwanza ni unavuka milima na milima.
Ndani ndani sana.
Na kitendo cha kufika tu hilo eneo kwanza ndani ya hiyo Tabora, sasa hiyo sijui ni sehemu gani, lakini mbali mno.
Ni ndani ya hiyo hiyo Tabora. Na kitendo cha kufika hilo eneo
Kitendo cha kufika hilo eneo, yani nilijihisi kama nywele zote zilisimama, yani mwili ulisisimka. Yani nilihisi utofauti, yani kama sio mimi. Lakini nikapiga moyo konde kana kutoka nipo na wenyeji wangu. Sawa, basi tulipofika tu ndo mwanzo wa hilo eneo, yule Micho ndo akatangulia. Alipotangulia akaambia nisubirini hapa, sisi tukamsubiri. Micho akaenda mbele huko. Micho ndo mbele akaongea ongea huko. Sijui alikuwa anaongea nani, lakini alikuwa anazungumza huko mbele. Baada ya hapo akasema basi twendeni. Sawa, basi tumeenda mdogo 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 mdogo, sasa tunafuata njia ni ndogo tu, kupoli huku poli, njia ni nyembamba mno. Basi tumeenda, sasa tunafika mbele, yani tunakutana nyoka mkubwa. Yaani yule nyoka, yani katika maisha yangu kumuona live ndo mara ya kwanza. Yaani yule nyoka ni mkubwa hata kwa unene, mimi mwenyewe nilikuwa ni mwembamba.
porini,
Polini, yani yule nyoka ni mnene afu yani hayupo kwenye chatu, si nyoka aina gani, lakini kwamba ana rangi kama ya kijeshi kijeshi, mabaka mabaka.
alikuwa anafanya nini hapo?
Huyo alikuwa amelala tu katikati ya njia, macho yake yalikuwa ni mekundu. Basi tumefika pale, anatoa ulimi nje wakati huo. Micho alikuwa mbele akasimama. Kusimama mimi nipo nyuma. Mimi ndo hapo na yani ndo nafsi yani inatuma kwamba leo tumeisha. Basi Micho kasimama na wote tumesimama, acha kifa Micho akamwambia mimi sasa Omari njoo, mimi nikaenda hadi mbele. Kufika hadi mbele pale akaanza kuzungumza sasa maneno yake. Akaanza kaongea kilugha.
Anazungumza na nani?
Yeye anazungumza lakini kama anazungumza na yule nyoka, lakini anazungumza. Naona kama kwa mtu anazungumza naye. Sasa mimi mbele namuona ni yule nyoka. Alipozungumza neno la mwisho akasema tu kwa Kiswahili, bwana mpokeeni huyu kijana wenu mpya, mimi ndugu yangu, mkimwona huyu kama mmeniona mimi, hata siku akija peke yake bado mumuelewe kama ni yule yule. Basi kuongea ongea akaniambia mimi sasa nipite.
Yaani upite mbele ya yule nyoka, umruke.
Nipite mbele ya nyoka. Yaani nimtambuke nifike upande wa pili. Alafu mimi ndo kanitanguliza mbele, wao watatu hapo nyuma. Hapo ndo moyo wangu unaenda mbio. Naogopa. Micho akamwambia Omari pita. Yaani ukipita hapo tukienda mbele safari mambo yanakuwa mazuri. Bado sasa hapa natetemeka, nipite mimi kweli yule nyoka mkubwa. Yaani mkubwa mkubwa kweli. Basi mimi nikapiga moyo konde naenda, lakini kwamba nafsi inadunda, nina wasiwasi, jasho linanitiririka. Yaani nadhani mtu anaweza akanifunga funga kama unavyoona labda kwenye mapicha vile kwenye movie kwamba nyoka anamfunga funga mtu vile anammeza. Yaani ndio vile akili yangu yote yaani kwenye masuala ya movie huko. Yaani akili kaishahama pale. Basi mimi nilifanya nikapiga moyo konde, nikaona tu kama kitu tu kinanisukuma, nikamwambia nigia tu ujasiri nipite. Kweli nikapita. Nilipopita wale wenzangu nao wakawa wamepita. Walipopita sasa mimi ndo naenda mbele, nikaona ngoja nimwangalie yule nyoka. Nageuka nyuma pale yule nyoka hayupo, yani simuoni yule nyoka. Alafu natoa eneo ni eneo tu safi tu la mtu, kama ni uwanja tu hivi, ni sehemu tu hivi. Yaani kama tumetokea uwanjani. Sasa naona lakini pale tumemaliza mapoli. Hapa tupo kama ni eneo, yani sehemu tu safi ambayo inafagiliwa kila siku.
Yaani kama pamebadilika ghafla.
Pamebadilika ghafla, ni sehemu tu nzuri yani. Alafu wakati wote nikaangalia naona kuna nyumba, alafu nyuma yake tena kuna nyumba, alafu nyuma yake kuna nyumba nne zilizofuatana. Alafu eneo ni kubwa lakini kuna nyumba nne tu. Basi nikafika hadi pale, kufika hadi pale nikaona ni dawa tu za mitishamba ni nyingi zimeanikwa, nyingi sana. Tumefika pale Hiyo ilikuwa ni majira kama kwenye saa 5 asubuhi, sio usiku.
Usiku huo.
Basi kufika pale nikaambia kaa pale, nikapewa kigoda nikaenda nikakaa. Wale akina Michu sasa wakameniacha mimi peke yangu pale. Wao wakaingia ndani katika nyumba zile moja hapo, nyumba ya pili wakaingia. Mimi nimekaa sana pale saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Nimekaa tu pale, mbona hawaje? Ni mpaka sasa nimechoka, nina kiu, na njaa, nasimama nazunguka zunguka nakaa pale pale. Basi nimekaa, nimekaa, nimekaa. Basi nilipokaa kama ile saa 12 naona kashuka bundi. Aliposhuka bundi sasa mimi story nikazisikia kwamba bundi bwana ana uchulo, sio bundi akikushikia sisi siku zako za kufa zinakaribia. Aliposhuka bundi pale uwanjani sasa mimi ndo nafsi kazi kwenda mbio, afu nikicheki tangu nimekaa pale hakuna mtu nilomuona kati alofika nao na sijamuona mtu mwingine yoyote. Niko mimi kama mimi na kiza kinaingia na bundi ndo kafika. Basi bundi kafika moja kwa moja akatua juu ya ile paa la nyumba afa aniangalia mimi. Mimi hata nikipepesa macho lakini nikirudi bado macho yake anatolea mimi. Kwa kweli nilikuwa naogopa, nilikuwa nahofia, natetemeka. Lakini sasa kabisa akili ikaniambia nisimwangalie, nikainamia tu chini nikakaa kimya, nafikiria kwamba maisha katika utafutaji. Nikajigea moyo tu labda siku nitakuja nitafanikiwa. Basi nimekaa kimya, nimekaa, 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 mara kidogo anakuja Michu. Michu alikuwa alitoka ndani, alikuwa amevaa kaniki nyeusi, juu amefungua kaniki nyeupe.
Kiunoni amevaa kaniki nyeusi.
Kaniki nyeusi afu juu kajitanda kaniki nyeupe yani. Akaambia Omari njoo. Basi nikaenda, nilipofika pale kutoka eneo kuna sema akaambia vua viatu hapo. Nikavua pale viatu, akaniambia vua na hilo shati, nikavua nguo zangu nikabaki na boxer. Akanigia kaniki mbili nyekundu. Akaambia hiyo boxer ivue, baki tu na hiyo kaniki, alafu na nyingine jitande kama vijana na mimi. Kweli nikavua ile kaniki, nikavua boxer pale pale, nikabaki na ile kaniki, nikavaa kaniki mbili. Basi tukafika nikamwambia ingia nyumba hiyo hapo. Wao nikamwambia ingia nyumba ya pili, mimi nikamwambia niingie nyumba ya tatu. Nikaingia nyumba ya tatu. Nilipoingia nyumba ya tatu kwa kweli yani mazingira ya ndani yalikuwa yanatisha. Kwanza nilikuwa naona mafuvu ya watu, yani bila shaka ni mafuvu ya watu.
Vichwa.
Vichwa yani sasa unajua ngozi ikishaondoka fuvu likishaoza inabaki mifupa kama mifupa. Yaani mafuvu ya watu yamepangwa pangwa, kuna miti shamba. Sasa mimi nilivyoingia sasa nimefika kama ni ukumbini, alafu upande wa pili kuna chumba. Sasa mimi nilivyoingia mule nikaa sasa nimekuwa peke yangu kanafikiria, je, humu kinaendelea kitu gani? Na nini kinachoendelea? Nikakaa nikafikiria, nikaona na kiza kishaingia hapo na ndani kumewashwa tu moto. Hakujawashwa taa, ni moto tu ndani unawaka. Basi nimekaa pale hasa katika ile hali kwamba nijue nini kinachoendelea humu ndani, labda niangalie angalie nini kinachoendelea. Nikasimama, niliposimama nikazunguka pale ukumbini, tunaenda huku naenda huku, mara kidogo nje kanasikia tu kwa mtu anakuja, ni kama mchakacho mtu anakuja. Kweli kuna babu akaingia.